Mbunge wa Kaliua Magdalena Sakaya amesikitishwa na kushuka kwa shilingi, akieleza kuwa gavana wa Benki Kuu ya Tanzania hajawajibika ipasavyo katika kuhakikisha kuwa shilingi inaendelea kustahimili katika uchumi wa taifa. Aidha, amezungumzia kuhusu serikali kuwekeza katika kilimo na kuboresha sekta ya mifugo. Kujua mengi aliyoyazungumza, sikiliza.
Katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri tumeona kwamba shilingi ya Tanzania inaendelea kushuka, na tumekuwa tunazungumza hapa bungeni, hatuoni mikakati kama taifa, hakuna mikakati ya kuweza kudhibiti kuporomoka kwa shilingi ya Tanzania. Na kuporomoka kwa shilingi yetu kunasababisha mambo mengi yanakwenda vibaya, kusababisha kupanda kwa vyakula na mambo mengine kama hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunashangaa ni Tanzania pekee ambapo dola ya Uingereza inauzwa kama njugu mitaani. Ni Tanzania pekee ambapo bureau de change, vioski vya kubadilisha fedha viko kila kona kama vioski vya soda. Tanzania pekee unaweza kuona kwamba bidhaa zinanunuliwa kwa fedha ya nje. Nendeni nchi nyingine, hata hapa Kenya huwezi kutumia shilingi ya Tanzania kununua kitu cha Kenya, huwezi. Lakini sisi tumejisahau kama taifa. Na kwa kweli hapa nasema Gavana wa Benki Kuu ameshindwa kabisa kusimamia kuporomoka kwa shilingi ya Tanzania kabisa. Na mimi nasema kila siku, ni kwa nini tunashindwa kusimamia? Mheshimiwa Waziri, tunataka mikakati, sio kila siku bajeti tunasema kwamba shilingi inaporomoka. Tulinde shilingi yetu, tusikubali fedha za nje yenye overhaul shilingi ya Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba sana shilingi yetu iendelee kupanda, ipande kwa sababu inashindi kushuka. Matokeo kama taifa kiuchumi inaathiri uchumi, pia inaathiri maisha ya Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ya uchumi. Nimesoma kitabu cha Mheshimiwa Waziri cha hali ya uchumi wa taifa. Ukiangalia mazao mengi ambapo yalikuwa yanaingizia pato kubwa kwa taifa hili, peji 49, mazao mengi yamepungua sana kusafirishwa nje. Tukianza na kahawa, kuna kokoa, kuna mazao mengi, kuna katani, kuna pamba. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuto kusafirisha mazao mengi ina maana uchumi wetu unazidi kwenda chini. Na kwa nini tunashindwa kusafirisha mazao? Kwa sababu tumepunguza mapato, mazao yako kidogo ndani ya nchi yetu, kwa sababu hatujaweza kuwekeza vizuri kwenye kilimo. Hii ni ishara tosha. Kupungua kusafirisha mazao nje, hatuwekezi vizuri, na kama tusafirishi sisi tunakuwa ni masoko kwa kwamba tunauza vitu vya wenzetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima kama taifa tuweze kuinua sekta ya kilimo, hakuna namna nyingine. Tuinue sekta ya kilimo, tuhakikishe kwamba mazao yote ambayo yalikuwa, ukisikia leo mkoa wa Kilimanjaro ameendelea, ilikuwa ni kahawa. Leo Kagera, Bukoba ni kahawa, ndizi. Ukisikia Mbeya wameendelea, ilikuwa ni kokoa. Tumeyasahau yale mazao, tumeacha. Leo mkulima wa kahawa anang'oa kahawa kwa sababu pembejeo ni ghali, hawezi kununua, serikali haiangalii. Kwa hiyo hatuwezi kuinua kilimo kama tunashindwa kuhakikisha kwamba pembejeo zinapatikana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri amesema amebadilisha mifumo kwa ajili ya kutoa pembejeo. Tulikuwa tunatumia mfumo wa vocha, ukawa ni hasara kubwa, wakulima wanufaiki. Tukaja na mfumo mwingine, serikali ikasema itaunda vikundi, then itoe dhamana benki, vikundi vikakope benki. Mfumo ule haukutekelezwa. Matokeo yake mwaka uliopita mpaka ndani ya wilaya ya Kaliua watu hawakupata pembejeo kwa sababu serikali haikupeleka pembejeo na waliopewa kusambaza pembejeo hawakupeleka kwa wakati. Kwa hiyo lazima kama taifa tuwe na mfumo ambao ni endelevu na wa uhakika kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanapata pembejeo kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta nyingine ni sekta ya mifugo. Tanzania ni nchi ya tatu Afrika kuwa na mifugo mingi, lakini kwa bahati mbaya sana mifugo yetu hatujaweza kuitumia vizuri kuongeza kipato cha taifa. Leo wafugaji wamekuwa wanatangatanga hapa na pale, mifugo imeachwa inasagaa karibu nchi nzima. Hakuna maeneo yaliyopimwa kwa ajili ya wafugaji, hakuna malisho, hakuna viwanda, hakuna kuchakata mazao yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatujaweza kutumia sekta ya mifugo vizuri. Nilikuwa nategemea bajeti kama ya leo ya waziri alikuwa anatuambia kilimo kina mifugo yenyewe inaingiza zaidi ya robo percent, kwa sababu tunao mifugo mingi inauawa tu, inakufa tu, wakati wa ukame inateketea yote, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti hatujaweza kujizatiti vizuri kwenye mifugo. Lakini tunazo ranches za taifa. Ranches zile serikali haiwekezi chochote. Ranches zimekuwa ni mapori, majengo yale yanaharibika.
Tunaiomba serikali kama wameshindwa kuweza kuwekeza kwenye ranchi za taifa, wayagawe yale maeneo, wape wafugaji waweze kufungua ranchi zao kule, wafuge kisasa, serikali inufaike. Kuacha yale maeneo yanateketea wakati wafugaji wanasambaa nchi nzima sio sahihi na wala hatuangalii uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine ni swala la serikali kubana matumizi au udhibiti wa upotevu wa fedha za serikali. Serikali imesema huku nyuma kwamba inahakikisha samani zote za serikali za ofisini, samani zote za ofisi za serikali kuanzia serikali kuu mpaka local government wananunua samani kutoka ndani ya nchi. Lakini pia imetuambia huko nyuma kwamba watanunua magari ya bei ya kawaida, sio mashangingi. Lakini leo yote haya hayafanyiki. Tunamuomba Mheshimiwa Waziri, ni kwa nini serikali Tanzania hii tuna mbao nzuri, tuna vijana wenye uwezo, tuna viwanda vidogo vidogo wanazalisha samani, serikali inanunua samani za Kichina ambazo ni low quality, ni expensive, hazina ubora. Wakati huo tuna viwanda vidogo vidogo ndani ya nchi yetu wanashindwa kununua. Tuna magereza, tuna JKT, tuna vijana wote wanaweza, wana capacity nzuri. Tunaomba Mheshimiwa Waziri kuja utuambie ni lini serikali itaanza utaratibu wa kuagiza furniture, samani kutoka nje ya nchi za Kichina na kuhakikisha kwamba zote zinanunuliwa ndani ya nchi yetu, tuweze kutoa ajira kwa vijana, lakini pia tuweze kulinda viwanda vya ndani vidogo vidogo na hivyo kuweza kuinua uchumi wetu ndani ya nchi.